Imekuwa ni sehemu ya mkakati wa mpango wa kupunguza matumizi, hususan kuhakikisha kwamba tunajenga kwa bei ya chini. Kama ambavyo unafahamu, tuna mitambo mbalimbali tulionayo. Kwa hiyo tumekuwa katika hatua ya kuongeza mitambo, kwa vile tuna mtambo wa zege, mtambo wa kuchakata zege unatumia sementi, unatumia kokoto, lakini pia unatumia mchanga. Kwa hiyo katika hatua ya kutaka kupunguza matumizi, tumepewa changamoto ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mtambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kokoto zetu wenyewe. Lakini hili liko kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni shughuli tulionayo ambayo hawa wataalamu walioko hapa nyuma ambao ni wakurugenzi, tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha kwamba tupate eneo ambalo litakuwa lina kokoto ambazo zinaweza zikawa ni sahihi kwa ajili ya ujenzi. Hilo ni moja, kwa sababu kuwa na mtambo bila kuwa na maeneo ambayo yatakuwa yamepatikana ambayo yana mawe ambayo yanaweza kaleta kokoto ambazo zinafaa kwa ujenzi, itakuwa ni mtambo ambao unaweza kuwa ni wa bure. Kwa hiyo tunafanya vyote viwili kwa pamoja. Maelekezo ni kuwa na mtambo, lakini sisi kama wajenzi tunafahamu mtambo jambo moja, lakini pia tunahangaika kuweza kupata eneo ambalo kunaweza kukawa na ikawa ni sehemu ya machimbo ambayo tunaweza tukapata mawe kwa ajili ya kusaga ili tuweze kupata kokoto. Kwa hiyo hili tumelipokea kwa mikono miwili, ni moja kati ya maelekezo ambayo kama alivyokwisha sema katika maelekezo ambayo yametolewa, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema yamepokewa kwa mikono miwili na ni sehemu ya utekelezaji. Kwa hiyo sisi pia tumechukua kwa ajili ya utekelezaji.
Wakala wa Majengo.